My name is Manu and of course hapa hivi niko na Tom. Tom mwenye aliumia na ENA Coach. Karibu sana Tom.
Asanteni sana, niko salama.
Uko salama sahi? Okay. Wakenya wangependa kujua, utuambie mahali tuko sahi si mzuri. Nini ili happen on that fateful day mahali ulipata accident? Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku ilikuwa wakati wa usiku ambao watu wengi wanafikiria ilikuwa mchana. Ilikuwa ni usiku, ilikuwa kitu kama saa 10 ya usiku ambapo nilistukia trela kwa laini yangu, nikajaribu kuiepa. Wakati niliepa, niliona tumeingia mto, tumeacha gari imeacha barabara, nikajaribu kurudisha gari kwa barabara. Ati kwa masekunde, kwa madakika nilistukia mlipuko wa side mirror kwa macho yangu, ambapo nilisonwa, niko na picha kwa hizo madakika hivyo nikaangalia hivi nikaona mkono imeisha.
Ulikuwa unatoka Nairobi ukienda
Nilikuwa ninatoka Nairobi nikienda Busia, upande wa Busia.
Busia? Okay. So exact place ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa mahali inaitwa Kuoyo, in between Maseno na Kuoyo, Maseno University.
Maseno, na huko Maseno University.
Barabara ya Busia Road kutoka Kisumu.
So uliamka ukiwa hospitali ama uli
Nili struggle hapo nikapata gari, watu hawakuwa wanasimama, so kuna dereva alisimama wa matatu, siwezi mkumbuka vizuri juu ilikuwa usiku. Yeye ndiye alinipeleka hospitali, nikakaa hapo. Wakati ilifika saa 11:30 hapo ikielekea saa 12 ndio daktari akaingia. Kuanzia hapo sikuona ni nini iliendelea mpaka saa 9 ya jioni.
Sasa jioni. So kama hospitali, medical bills na nani alisimamia?
Mimi ukweli ni mimi nililipa, niko na evidence. Pesa ililipwa through M-Pesa, pesa ililipwa na sister yangu ambaye niliambia apige simu nyumbani ya wause ng'ombe ambayo ilikuwa hapa, ilikuwa na ndama. So hakuna kitu kampuni ililipa. Waache kudanganya Wakenya, waseme ukweli.
Na statement ya kampuni hiyo day umepata accident, wamesikia umepelekwa hospitali, statement walitoa walisema nini?
Wakati nilipelekwa hospitali, walikuja hospitali wakaniambia watanisaidia nipone kwanza, wataninunulia mkono ya prosthetic, wataniweka kwa ofisi nifanye kazi nao.
Okay.
Alafu mimi mwenyewe niliwauliza kama wanaweza wasisimamishe salary kwa sababu itanisaidia kununua hizi dawa kama mapainkiller na kunisaidia na hapa na pale.
Walisimamisha salary exact that time
Walisimamisha salary mwezi wa nne.
mwezi wa nne.
Mwezi wa nne hakuna kitu ilikuwa kwa account.
Hii kitu ili happen March,
Ili happen ni mwezi wa pili.
mwezi wa pili.
Ilikuwa tarehe 17, 16 ikiwa asubuhi. Ilikuwa Monday ya asubuhi.
Okay. Hiyo time wanasimamisha salary alafu akakwambia aje?
Waliniambia niende nitafute barua ya disability ambaye itaonyesha mimi ni mlemavu ndio waendelee kunilipa. Wakati nilirudi nimepata hiyo barua, waliniambia tulikuweka kwa insurance, ongojea insurance ikulipe. Insurance ilikuja, nilitumiwa form za insurance ni sign, zilikuwa na 50,000 ambayo imewekwa hapo kama hospital bill.
Okay.
Hawakuweka medical, hawakuweka zile nilinunua dawa juu niliwapea marisiti zote.
Okay. So juzi umekuja, hii story imeenda mtandaoni, imejulikana hizo stuff nini nini. Response zao after umeenda viral juzi walirespond aje?
Kampuni ni kama kuna mkubwa ambaye ako nyuma yao ambapo wananionyesha kiburi kwa sababu wananiambia nichukue 1 million. Hiyo 1 million tulikubaliana kitambo nikiwa nimetoka hospitali, wanipe wanirudishe kwa ofisi. Wao ndio walitaja ofisi, mimi nikakubali. Sasa wakati muda nimepona, nimekuja nimeanza kufanya hii shughuli, ndio wameniruka, wameniambia insurance ikulipe. Insurance nilivumilia inilipe, ni ukweli ilikuwa na 650,000, 600 compensation, 50,000 medical bill hospitali.
So Walikuwa wamekuambia ukujie 1 million ndio hiyo story iishe, alafu uende zako.
Waliniambia kitambo hii sasa 1 million imekuja wakati nimewasukumia majenzi, watu wa TikTok, media wa Kenya kwa ujumla, ndio wametoa hii 1 million saa hii.
Walikuwa wamekataa bado.
Walikuwa wamekataa.
Okay.
Ni ukweli walikuwa wamekataa.
Okay. But si tunajuanga ENA Coach ni kampuni kubwa sana. Hii shida kukutojali venye umeumia hivi ni nani? Ni mkubwa wao? Management inafanya hawataki kushughulikia ama ni nini?
Hawa ni management wananitesa hivi. Mimi naonekana ukweli nimekatika mkono. Kuna wale wako na maumivu kidogo kidogo, madereva na wajua wa wenzangu ambao walipata ajali mbele yangu,
Na walisaidiwa.
wanalia nao mpaka saa hii hakuna usaidizi, wala ambao waonekani.
Okay.
Mimi kama mimi naonekana yenyewe nilikatika mkono, nyinyi wa Kenya wenyewe mnaona vile wananipeleka.
Okay.
Kuna wale ambao wako na maumivu kidogo kidogo waliambiwa walipwe kama madereva watatu, mimi nawajua hawajawahi ona kitu.
Okay. So online imekusaidia wewe?
Online imenisaidia kwa sababu walinichangisha ka kitu nikapata ka sabuni ambao nilishukuru, lakini kwa upande ya kampuni kuna kiburi ukweli.
Okay. Kiburi. Okay. Patia sasa message, unapatia message nani sasa? Director wa ENA Coach ama ENA Coach itself?
Mimi ningechukua hii fursa kumaddress chairman wa SACCO
Wa ENA Coach.
wa ENA Coach, anaitwa Evans Nyagaka.
Anaitwa nani?
Swali yangu namuuliza ni, chairman, wakati niliumia hospitali, mbona hukutaka kujua kama dereva wako aliumia hospitali mpaka sasa hivi? Swali lingine ya pili, wakati niliambiwa nimewekwa kwa insurance, hii insurance mbona ilikuwa inakuja kinyume na yale marisiti ambayo niliwapea hospitali, kwa mfano bili ya hospitali. Hiyo ndio ilinifanya nikajua kuna namna ama kuna watu wanacheza kwa kampuni kwa ajili ya maumivu yangu ambayo mimi niliumia kwa barabara.
Okay. Okay. Okay, nyumbani ni wapi?
Nyumbani tunaishi Kitale.
Chale. Okay, asante.